Jumatatu nyingine tena tunakutana katika Mshike Mshike Viwanjani. Lengo hasa ni kufahamishana yale ambayo yanakuwa yamejiri kimichezo. Utakuwa nami Akida Kilango na kusihi uwe nami hadi tamati. Ligi kuu ya NBC itaendelea kesho kwa mabingwa watetezi na vinara Yanga kuwakabili wagosi wa kaya Coastal Union uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 12:15 jioni, mchezo utakaoonyeshwa mubashara kupitia Azam Sports 1. Kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze amezungumzia maandalizi ya kikosi chao huku akiweka wazi kwamba mchezaji pekee ambaye yuko mashakani kucheza ni Tuisila Kisinda.
Jua umuhimu wa hiyo mechi kwenye mbio za ligi. Pia ni mchezo wenye tunachezea nyumbani. Tuna deni la mashabiki kila mechi, na pia tunajua kama ni pointi tatu zenye ziko muhimu, na tunaamini kama tuko vizuri mentally, physically kukabiliana na Coastal Union. Ni timu yenyewe imekuwa inatupa ushindani kila siku tukikutana, na tunaamini kama tumejipanga vizuri kwa kuhakikisha kesho tunakuwa na performance nzuri. Hiyo performance nzuri tu iweze kutusaidia kutafuta hizo pointi tatu za kesho. Mchezaji kama Kisinda amepata tatizo kidogo, tutaasesi kama anaweza katumika kesho, lakini kisi nimesema kwenye hii mechi ya inaisha Polisi Tanzania, ni vizuri hivi tuna wachezaji wengi wenye walikuwa kwenye majeraha wamesharudi. Inakupatia machaguo mengi, na pia kila mtu anataka kufanya nguvu kwa kusema jihakikishie namba. Sasa hiyo na sisi inatupatia nguvu kwa fasi fulani, na tunaamini kama kesho tuna kikosi kizuri cha kuchagua ndani wenye wanaweza kutupatia matokeo kesho.
Na kocha msaidizi wa Coastal Union Joseph Lazaro amekiri mchezo wa kesho dhidi ya Yanga utakuwa ni mgumu, lakini wako tayari kupambania alama tatu muhimu.
Kwetu ni mechi ambayo sio nzuri kutokana na mazingira ambayo tuko nayo au nafasi gani sisi tupo. Hiyo kwanza itakuwa ugumu. Tutacheza na nani sisi? Wenzetu kidogo wana mwendelezo kufanya vizuri. Hiyo kwanza. Pili, nafasi yetu ni ngumu kupita maelezo. Kwa hiyo mechi ya kesho ugumu wake lazima sisi tushinde kwa njia yote, lakini ya uwanjani lazima sisi tushinde ili tutoke tulipo kukaa sehemu ambayo salama. Tunawaheshimu Yanga, wana watu ambao machua katika ligi, sio hapa paka huko walikotoka. Kwa hiyo tuna tahadhari kubwa tunapoingia kesho kucheza Yanga. Kwa nini mechi itakuwa ngumu? Mechi ambayo imetoka tukufanya vizuri, lakini mchango mkubwa mengi tumeona. Kwa nini tumepoteza? Tumefanyia kazi ili tu win, tufanye kitu gani? Yote tumefanyia kazi, tumerekebisha. Kwa tuliokuja nao na ambao tumecheza nao mchezo wa juzi, kuna mtu alipata jeraha lakini ameshashonwa katika mchezo wa kesho. Wote wako salama, watatungoja sisi walimu, nani ataanza nani atakuwa nje.
Kocha msaidizi wa Coastal Union huyo. Mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC kesho utachezwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kati ya wenyeji Ruvu Shooting na Mtibwa Sugar. Je, benchi la ufundi la timu hiyo wamejipangaje kuelekea katika mchezo huo ikiwa ni kuwania alama tatu muhimu?
Tunaamini mechi itakuwa ni ngumu kutokana na aina ya timu ambayo tunakutana nayo. Mtibwa ni timu ambayo iko vizuri kwa sasa, hawana pressure, wana confidence ya kutosha, lakini sisi kama Ruvu Shooting tupo kwenye nafasi ambayo sio nzuri na tumejaribu kufanya kila inalowezekana ili kuona namna gani tunaingia kwenye mechi ya kesho. Maandalizi mpaka sasa hivi yamekamilika, wachezaji wote wako tayari kwa mchezo. Tunaamini kabisa yale ambayo tumeyafanyia mazoezi ambayo yalikuwa ni mapungufu kwenye mechi na EF kesho hayatajirudia tena. Tunaamini Mtibwa ni timu nzuri na walimu wazuri na wachezaji ambao wapo mchanganyiko, kuna vijana, kuna ambao wako muda mrefu kwenye kikosi. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa nyepesi. Tumejipanga kwenda kukabiliana nao kwa ubora walionao na mapungufu walionayo. Kwa hiyo sisi kama Shooting ni mechi ambayo tunahitaji na tunaamini kabisa kile ambacho tumekikusudia kesho tunataka tupate matokeo ya pointi 3. Kwa hiyo tunaomba Mungu kuche salama siku ya kesho tukafanye vizuri kwa mechi yetu ya kesho.
Kuhusu mechi ya kesho, tumejiandaa kupata matokeo ya ushindi. Tumepoteza mfululizo, hatuna matokeo mazuri ya kuridhisha. Lakini kwa kuwa ligi ni marathon, tumejiandaa Kumaliza vizuri, kwa kuwa tushaanza vibaya na marathon inabidi umalize vizuri kuliko kuanza vizuri. Kwa hapa tulipofikia tumejiandaa kumaliza ligi vizuri, tutoke chini tusogee juu. Performance hairidhishi kwa pande zote. Pamoja na sisi wenyewe wachezaji performance yetu haituridhishi. Tunapambana kurudisha performance ambayo tulianza nayo ligi mwanzoni kabisa mwa ligi, ili hata wanaotutazama na benchi la ufundi walizike na hiyo performance na timu iweze kupata matokeo.
Na kocha msaidizi wa Mtibwa Sugar Awadhi Juma na goalkeeper Razak Shekimweri wamezungumzia maandalizi yao kuelekea kuikabili Ruvu Shooting hapo kesho.
Yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Safari yetu kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam tumeweza kufika salama na wachezaji wote wako salama. Leo tumefanikiwa kufanya light training ya asubuhi. Kwa hiyo kilichobaki ni mchezo wetu kesho dhidi ya Ruvu Shooting. Tulichojipanga kwa mchezo wa kesho kama tunavyojipanga na michezo mingine yoyote. Tunapojipanga dhidi ya Ruvu Shooting ni kama tunavyojipanga na Simba, tunapojipanga na Azam, Kagera Sugar au timu nyingine yoyote ya ligi kuu, sababu Ruvu Shooting ni timu ambayo inacheza ligi kuu na sio timu geni, ni timu kongwe kwenye ligi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwaheshimu na kuingia kwa nidhamu kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Nadhani kesho mechi itakuwa ngumu, lakini tutaenda kupambana kuhakikisha tunaenda kupata alama tatu. Kama wachezaji tumejipanga vizuri, tumesikiza yale ambayo walimu watugea. Nadhani kesho mechi itakuwa nzuri, tunaenda kutafuta alama tatu muhimu. Kikubwa wana Mtibwa watusapoti tu kwenye raha, kwenye shida, tupo nao, tunahakikisha kwamba mechi zilizopita kama tulivyokuwa tunacheza nyumbani tunawapa furaha, tunapata matokeo mazuri. Kwa hata mechi ya kesho ya ugenini wajitokeze, waje kuangalia timu inapopambana. Nadhani tutapata matokeo mazuri. Kama wachezaji tumejipanga vizuri, nadhani wajitokeze kwa wingi, tutapata matokeo mazuri katika mechi ya kesho.
Timu ya Namungo FC kesho majira ya saa 2 usiku itakabiliana na Ihefu Sports Club katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa uwanja wa Majaliwa mjini Ruangwa mkoani Lindi. Makocha wa timu hizo wana mtazamo gani kuelekea mtanange huo?
Tumejiandaa vizuri. Tunajua hizi mechi za karibuni tumekuwa na timu yetu imekuwa na makosa binafsi. Tumekuwa tukiruhusu magoli rahisi kwa upande wetu lakini hilo tumeendelea kulifanyia kazi. Naona kama mechi iliyopita makosa yalipungua, kwa hiyo tunatarajia na mechi hii makosa yatapungua zaidi kwa wachezaji binafsi na timu vile vile. Kwa tunatarajia kesho mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Ihefu nao ni timu nzuri ambayo ina wachezaji wazuri. Nafikiri wanaanza kurudi kwenye ile nani yao, wametoka juzi kupata ushindi wa magoli 2-0 afu ugenini. Kwa hiyo nafikiri mechi itakuwa ngumu, lakini sisi kama Namungo kila mara huwa tunasisitiza kuwa hasa tukicheza nyumbani tunahitaji kupata ushindi. Kwa hiyo tutapush vya kutosha ili tupate ushindi kesho. Mtu ambaye labda injury yake iko serious ni Mohamed.
Sisi mpaka tumemaliza mchezo wetu wa mwisho, wale wachezaji wetu waliokuwepo mechi ya Ruvu Shooting, tulicheza mchezo ule tumemalizika na wote wako salama, na Mungu amejalia tumesafiri salama kutoka Dar es Salaam kufika hapa tukiwa na squad nzima. Kwa hiyo hilo la kwanza ambalo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia la pili, wapo wachezaji ambao hawakuwepo mechi ya Ruvu Shooting, vile vile watakosekana katika mchezo wa kesho dhidi ya Namungo, ambao ni Ali Ramazani hatokuwepo, Omari Hamisi vile vile hatokuwa sehemu ya mchezo, pamoja na Papi Shishi ambaye ana maumivu ya muda kidogo. Kwa hiyo waliobaki wote watakuwa ni sehemu ya mchezo inshallah Mungu akijalia hapo kesho.
Kikosi cha matajiri wa Chamazi Azam FC kimewasili mjini Geita kutokea mkoani Kagera tayari kwa mchezo wa Jumatano wa ligi kuu ya NBC dhidi ya wenyeji Geita Gold FC uwanja wa Nyankumbu. Baada ya kufika Geita, Azam FC imefanya mazoezi leo jioni katika uwanja wa shule binafsi ya Waja mjini Geita. Kaibu kocha mkuu Kalima Ngonga Ongala na mlinzi Lusajo Mwaikenda wamesema wako timamu kwa ajili ya mchezo huo.
Yes, yellow. Yes. Safi.
Maandalizi mazuri, timu iko tayari. Nadhani tumejifunza vitu kutoka mchezo uliopita. Nadhani ni mechi nzuri kuweza kama tulikuwa tumerelax, ni mechi nzuri ya kuweza kuanalyze, kuweza kujua kwamba lazima tuamke kidogo kwa sababu tulianza slow lakini tumemaliza vizuri. Kwa hiyo tunaomba mechi inayokuja tuanze kama tulivyomaliza mechi ijayo kwa intensity ile ile.
No, hatuna majeruhi, watu wote wapo huko wamesafiri. Kasoro Chilunda na Ajibu wamebaki Dar es Salaam, lakini watu wote wako fit na wako tayari kupambana.
Timu ina morali hali ya juu ukilinganisha na matokeo tuliotoka kuyapata ya 2-2 sare ya Kagera. Wachezaji kama wachezaji haikutufurahisha ile sare, kwa maana tulikuwa na mwenendo mzuri hapo nyuma, tumeweza kupata sare, lakini wachezaji kama wachezaji tumekaa, tumeweza kujadili ili katika mchezo wa Geita tuweze kupata alama tatu. Tunawaheshimu sana Geita wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani, waga nini wanacheza vizuri na waga nini wanapata matokeo, na ukilinganisha kwamba hawajawahi kupoteza mchezo katika uwanja ule, lakini sisi tupo kwa ajili ya kwenda kupata alama tatu katika kila uwanja.
Tukisalia katika klabu ya Azam FC, uongozi wa klabu hiyo kupitia kwa ofisa habari wake Hashim Ibwe amesema klabu hiyo ipo katika mchakato wa kuhakikisha inafungua matawi mengi ya mashabiki nchini kote ili iweze kutimiza azma yao ya kuwa na mashabiki wa dhahabu.
Kwanza hili sio tawi jipya na kila mtu anajua kwamba ni tawi ambalo lipo tangu 2017, na sisi kama Azam FC tumezindua hii kampeni ya shabiki wa dhahabu hivi karibuni ya kuwa tunatembea kuelekea kwenye matawi yetu kwa ajili ya kukutana na mashabiki, kuzungumza nao mawili matatu juu ya kile ambacho wanatamani kuona timu inafanya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu imekuwa furaha sana kwanza kutembelea hili tawi la Mwanza mjini hapa Igogo sokoni Mwanza. Kutoka Geita nimekuja hapa, ni kitu kizuri, wana nia nzuri na timu, lakini pia kuwapa hamasa na kuwa boost kwa ajili ya mchezo wetu unakuja dhidi ya Geita, pia kufahamu mipango yao, kama kuna sehemu tunaweza kuchip in kama timu, kuangalia namna bora ya kusaidiana nao, lakini kikubwa zaidi ni kuwatia hamasa wao ya kuendelea kuiunga mkono timu yetu. Sisi kwenye timu yetu tuna mashabiki wachache, sio kama baadhi ya timu kubwa Tanzania, lakini hao wachache ambao tumekuwa nao ndio ambao wamefanya tuwape jina la shabiki wa dhahabu, na ndio maana tunachukua muda wetu kutoka kuja kama hivi kuzungumza nao mawili matatu, kuona kwamba namna gani wanaweza wakaifaa timu yetu, lakini zaidi kuwapa moyo, kwa sababu wanapokea kashfa nyingi, wanapokea dhihaka nyingi. Kwa hiyo wasijisikie wanyonge kwa uchache wao huu ambao na uhakika ni bora kuliko 100 ambayo ina story nyingi, na mwisho wa siku wamekuwa watu ambao wana msaada mkubwa sana kwenye timu yetu nje ya uwanja.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, uko nami Akida Kilango. Tunapata mapumziko mafupi, tafadhali usiondoke. Kama ndo kwanza unajiunga nami, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, mimi ni Akida Kilango. Siku chache baada ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kufungua dirisha dogo la usajili, kuna tetesi za kuondoka kwa mchezaji wa Geita Gold Saido Ntibazonkiza akidaiwa anatua katika moja ya klabu kubwa hapa nchini. Uongozi wa Geita Gold umesema kwamba mpaka sasa hawana taarifa rasmi ya timu yoyote iliyoonyesha nia ya kumsajili mchezaji huyo.
Makubaliano ya mchezaji na anapoona kwamba kuna green pasture anaenda, lakini tunahakikisha kwamba na sisi kama tuliomuonesha wakamuona, basi tunanufaika na uondokaji wake. Kwa kweli Geita Gold ni tanuru la kupika wachezaji wengi wazuri, na wengine mnawafahamu, wengine hamwafahamu, wako under 20 ambao tukiwachezesha hapo wanaweza wakashtukiza. Na kwa taarifa tu, kikosi hichi cha sasa ulichokiona cha senior team kina wachezaji watatu tumewapandisha kutoka junior. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba bado tunao wengi tu wa kuziba pengo hilo, na kuondoka kwa mchezaji mmoja ndio kuonekana kwa mchezaji mwingine. Kwa hiyo tunatoa nafasi, kama wataondoka na sisi timu tutanufaika, basi milango iko wazi. Lakini timu ya Geita Gold malengo yake yatatekelezeka na tutafika tunapotaka sisi kufika.
Ya, kwanza habari nzuri. Kikubwa ni kwamba kama ulivyosema kweli dirisha limefunguliwa, lakini kwenye timu yetu tuna idadi kubwa ya wachezaji. So it means kwamba tunahitaji kuanza kuhakikisha kwamba wachezaji tunapunguza, wengine nadhani watakuwa wameondoka, ambayo tutajua kuanzia leo wangapi watakuwa wameondoka na wangapi wamebaki. Hatimaye hapo tunaweza kusema kwamba tutaboresha kikosi chetu au wale ambao wako chini tutawapandisha juu. Taarifa hizi nimezisikia, lakini kikubwa ni kwamba Saido nadhani ni hapa ni majuzi tu hapa amesaini mkataba na timu yetu. Sasa sijajua kwa upande wa viongozi wamelichukuliaje hilo, lakini nadhani Saido kama ulivyosema, na mimi mwenyewe nimeona kwenye mitandao kwamba baadhi ya watu wa Simba na baadhi ya timu pengine wanamhitaji huduma yake, lakini nadhani hayo ni mambo masuala ambayo yako kwenye uongozi wa timu ya Geita Gold. Mchezaji zote mara nyingi anaangalia maslahi yake, pia anaangalia maslahi ya timu. Tulimsajili Saido, viongozi walifanya jitihada kubwa akamsajili, it means kwamba naye atakapotoka timu nyingine, basi wale timu itakayomuhitaji Saido itabidi lazima ikae chini na uongozi wa Geita Gold waweze kuyamaliza.
Wachezaji sita kutoka timu ya vijana ya Azam FC iliyoshiriki mashindano ya vijana ya Afrika Mashariki yajulikanayo kama Chipukizi Cup wamechaguliwa na mawakala wa soka kwenda nchini Uhispania. Vijana hao wanaungana na wachezaji wengine 22 kutoka timu mbalimbali zilizoshiriki michuano hiyo na kufikisha jumla ya idadi ya wachezaji 24 waliopata nafasi hiyo ya kwenda nchini Hispania kufanya majaribio katika timu mbalimbali. Taarifa kamili anayo Ramadhani Mvungi kutoka Arusha.
Vijana wa Azam ambao wamepata fursa ya kwenda kufanya majaribio nchini Hispania ni Ali Mohamed, George William, David Chiwalanga, Abdalla Jumanne, Hamis Yasin pamoja naye Kasim Suleiman. Wachezaji hao wameonekana na mawakala wa soka ambao ni taasisi ya mpira wa miguu ya Spain Football Institute pamoja na wawakilishi wa ligi kuu ya soka nchini humo La Liga ambao walikuwepo hapa nchini kwa ajili ya kusaka vipaji vya vijana wanaochipukia.
Tunaona tumefanya kazi nzuri pale, lakini vile vile siku tatu nne zilizopita mmoja wa wachezaji wetu mzuri sana Niyonkuru ameondoka kwenda Egypt ambapo amepata dili zuri kule Egypt la soka. Sisi kwetu haya ni manufaa. Kwa hiyo kuchaguliwa kwa wachezaji watano kwa ajili ya kuwa considered kwenda Spain, sisi tunaipokea very positively.
Kwa mara ya kwanza tumepata nchi za Cameroon, DRC, Zimbabwe zimekuja kushiriki. Kwa hiyo inatuambia kwamba ni kitu jema.
Miongoni mwa waliosajiliwa ni wachezaji 6 kutoka Azam FC, 5 kutoka Fountain Gate ya Dodoma, wachezaji 4 kutoka Iklat FC ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wachezaji 3 wa Future Stars Academy ya Arusha. Wengine ni wachezaji 3 kutoka Saint Soccer ya Kenya, wachezaji 2 kutoka Amerigo ya Uganda, wachezaji 2 kutoka JKU ya Zanzibar, 2 kutoka PE Academy ya Zimbabwe pamoja na mmoja kutoka Idea Sports ya Arusha.
Kinachohitajika kuongezeka zaidi ni timing ya haya mashindano. Yapo too close, manake vijana hawapati kupumzika, yani kila siku wanacheza, kila siku wanacheza. Kwa hivyo ile talents pengine kwa mechi ya mwanzo mpaka ukija mechi ya mwisho utaikuta kila siku inapungua, kwa sababu hakuna recovery, hakuna mapumziko aina yote ambayo vijana wamekuwa wakiyapata.
Jitihada zako zinakufanya wewe uweze kubadilisha maisha yako kupitia mpira, kwa lazima ujitume.
Hata hivyo, taarifa zinataja kuwepo kwa mazungumzo baina ya vilabu husika na mawakala hao kwa ajili ya kukamilisha utaratibu wa vijana hao kwenda kufanya majaribio nchini Hispania. Katika msimu wa 13 wa mashindano ya Future Stars Academy ambao umeshirikisha timu ya 130 kutoka nchi mbalimbali za Afrika, timu ya soka ya vijana ya Azam FC chini ya umri wa miaka 20 imeendelea kutetea ubingwa wao kwa mwaka wa pili mfululizo. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Kituo cha kuibua na kulea vipaji kwa vijana wenye vipaji vya soka kutoka Kwani Zanzibar, Kwani Football Academy, kimeweka kambi jijini Dar es Salaam ili kucheza michezo ya kirafiki na kubadilishana uzoefu na wachezaji kutoka katika vituo vya Tanzania bara. Mwenyekiti wa klabu hiyo Hamisi Ramadhani amewaomba wazazi kuwaunga mkono watoto wao kwa kuwapeleka kwenye vituo vya kuibua na kulea vipaji vya soka ili waweze kutimiza ndoto zao kwa kuwa mpira ni ajira.
Kusema wazazi umetupa ruhusa watoto tuje nao huku na umetupa msaada kidogo na sisi tumechangia, tunashukuru sana. Kwa hiyo wazazi nawahusia, mtoto kama ana kipaji ampe fursa ya kumpa free acheze mpira, kwa sababu huwezi jua elimu au mpira utamsaidia. Asome na mpira, Mungu atamjalia kitu kipaji kimoja atampa.
Malengo na makusudio ya ziara yetu ni kujaribu, yani kushare vipaji vya vijana wa Zanzibari na vijana wa Tanzania bara, kupima hasa kwa kipindi hiki cha mapumziko ya maskuli yalofungwa, tunapata nafasi kidogo ya kuwaleta vijana ili kujifunza mambo mbalimbali ya mchezo. Faisal Salum anatokea kwenye mtaa ambayo timu hii ipo. Yaani Fei alianzia kama hawa vijana ambao unavyowaona hapa. Yaani hakuna kitu ambacho kimenisikitisha sana kama idea ya kusafiri nilitoa baada ya kumuona kijana mmoja kwenye akademi yangu. Yuko kijana mmoja anaitwa Makalala, dogo hodari sana kiasi kwamba angeonekana hapa Dar es Salaam.
Mimi naamini kabisa tusingeenda naye Unguja, tumemwacha Unguja. Kwa maana hiyo basi yule kijana ananiuma sana, kwa nini ajaje huku wakati kuna fursa ambazo zinapatikana tunaziona wazi wazi. Kuna viwanja vizuri kama hivi, angeonyesha hapa. Mimi naamini maklabu kama ya Azam Football Academy wanalea vizuri vijana, basi wangeshawishika kubaki naye yule kijana. Lakini napenda kusema kwamba wale wazee ambao hawawapi watoto wao wanawanyima fursa, kwa sababu maisha sasa hivi hii michezo ajira.
Wazazi kama hao wanakuwa na sababu mbalimbali za kuzuia wazazi wa nini watoto wao kuja kushiriki katika au kujiunga katika academy. Kwa sababu ya kwanza, pengine wao kipindi wanataka kucheza walikuwa wanapata athari au walikuwa wanawazuru kufanya vitu kama vile, so na wao wanaona kama wanawaforce watoto wao wasicheze. Ndio jambo ambalo linawakosi. Pengine mwanae ana kipaji cha kucheza mpira lakini anamvunjia malengo.
Mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, nikutakie na usiku mwema.